Asante sana, tafadhali tuketi. Our regional overseer bishop, viongozi wa kanisa, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mheshimiwa wetu Jane Kihara, wale wote ambayo wameweza kufika. God is good and all the time. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Asante sana Reverend Munyua and your wife. Nichukue nafasi hii kwa niaba wale viongozi tumekuja na hao nikuambie pongezi kwa kuwa umetawazwa kama overseer wa hapa Naivasha. The Redeemed Gospel Church ni kanisa ambaye tunaheshimu sana, na pia nataka Bishop nikuambie umetuhubiria vizuri sana na tumesikia. And your sermon was spot on. Hata tukijaribu kuichambua tutaharibu. Umesema yale yote ambayo inatakikana, na hasa umemwambia huyu General Matenjagwa akuwe Samson, lakini nimemwambia achunge asiangukie zile matatizo ilipata Samson hapo mbele. Sisi tunatambua kanisa la Kristo na kazi nzuri mnafanya, na sisi Bishop and all the anointed men and women of God hatuna yale tunaweza kusema kuambia nyinyi asanti kwa ile kazi ambayo mnafanya ya kutuombea, kutupatia hope for a better tomorrow. Tukiifiwa mnakuja mnatufariji, tukipata magonjwa mnatuombea, wale wako na matatizo mnawasikiza. Mungu ndio atalipa nyinyi, sisi hatuna malipo tunaweza pea nyinyi. And we want to ask the Church of Christ to continue being the conscience of the nation. Pahali mumeona haiendi vizuri, kama kanisa lazima muambie waumini, kwa sababu mambo mengi imeharibika Kenya. Upinzani umenunuliwa, wabunge wetu wale wengi wamepewa pesa, wamenyamaza, hakuna mtu ya kutetea hao washirika. Sasa tunategemea kanisa la Kristo to stand up for the people of Kenya and speak out for them, because tusipofanya hivyo tutakuwa na matatizo. Hapa Naivasha mnajua tuko na shida kubwa sana ya hii pombe ya haramu ya kuua vijana. Si iko namna hiyo? Na mnajua mimi nikiwa pale ofisini nilikuwa nimefanya kazi mingi sana tukiwa na mke wangu, tukamalizana na hii pombe yote haramu ya kuua watoto. Vijana wetu wakaanza kurudi kwa manyumbani, watoto wakaanza kuzaliwa, wamama wakafurahi, kila mtu alikuwa na furaha. Si ilikuwa namna hiyo? Siku rais alisema anifukuze, akisema mimi ni mkabila. Sasa hiyo pombe imerudi. Sasa watoto wetu vijana wanalala kwa mitaro. Sasa watoto sijui tutatoa wapi. Sasa ni aibu kubwa sana. So kanisa mtatusaidia kusema hiyo maneno, kwa sababu hiyo kazi ya kupigana na pombe tulikuwa tumefaulu na boma zilikuwa zimeanza kusimama, lakini wale ambaye hawatatakii mema hasa eneo hili wakasema hiyo pombe iendelee kuuzwa, askari wasishughulike, machifu wetu.